Na taarifa mbaya kutoka katika klabu ya Namungo ambayo maskani yao iko pale Ruangwa mkoani Lindi. Ni taarifa ambayo imetufikia muda mfupi uliopita ya timu ya Namungo kupoteza mashabiki wao ambao walikuwa wanakuja kuangalia mchezo kati yao na Yanga Africans, mchezo ambao umepangwa kufanyika leo katika uwanja wa Chamazi. Klabu ya Namungo wana kipindi kigumu kwelikweli cha majonzi makubwa kwa ajali ambayo wamepata mashabiki wao, na taarifa kutoka katika klabu official ilikuwa inaeleza kwa kusema uongozi wa klabu ya Namungo FC umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wetu waliokuwa wakisafiri kutoka Ruangwa kuelekea Dar es Salaam kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo utakaofanyika leo tarehe 20 Septemba 2023. Ajali hiyo imetokea eneo la Miteja karibu na Somanga na kupelekea vifo vya mashabiki wanne na majeruhi 16. Kwa sasa majeruhi wote wamepelekwa katika kituo cha afya cha Tingi wilayani Kilwa mkoani Lindi. Klabu ya Namungo FC inatoa pole kwa wanaruangwa, mashabiki na familia, na kwa wote waliopata ajali hiyo na majeruhi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awaponyeshe haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Namungo ambayo wamepata tukio hilo kubwa na la kusikitisha kwelikweli, ambapo mashabiki wao wanne wameweza kupoteza maisha katika ajali hiyo, lakini pia majeruhi ambao wamepata katika ajali hiyo wapo 16. Hiki ni kipindi kigumu kwelikweli kwa timu ya Namungo kwa sababu hawa wote ambao walikuwepo katika gari hilo ambalo lilikuwa linakuja kuisapoti timu yao katika uwanja wa Chamazi, wote ni mashabiki na wapenzi kwelikweli wa Namungo, ambao dhamira yao kubwa ilikuwa ni kuja kutoa sapoti kubwa kwa timu yao ya nyumbani, timu yao ambayo wana mapenzi nayo. Hii ni moja kati ya habari ya kustushwa kwelikweli na ya kustua ambayo wameipata wana Namungo, na lakini pia imekuja kuwagusa watu wote wa soka la Tanzania kutokana na habari hii ambayo sio habari njema kwa wanasoka kutokana na kupoteza wanasoka wenzao. Hii ni moja kati ya habari kubwa, na sisi kama Battle TV habari hii ya majonzi tunasema ya kwamba tunatoa pole kwa Namungo FC kwa kupoteza mashabiki wao, lakini pia tunawaombea wote ambao wapo katika majeraha, majeruhi katika kipindi hichi waweze kupona haraka na Mwenyezi Mungu awatie nguvu waweze kurejea katika hali yao ya kawaida na kuendelea kulisapoti soka la Tanzania na kuishabikia kwa nguvu timu yao ya Namungo. Sisi Battle TV tunasema ya kwamba na tunaongezea kwamba tunatoa pole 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 kwa Namungo FC. Lakini leo Namungo wana mchezo dhidi ya Yanga Africans. Sasa hatuelewi itakuwa ni namna gani ambavyo kitakuwepo pale. Namungo watacheza bila mashabiki wao ambao walitaka kuja kuisapoti timu yao kwa sababu ya tukio hili kubwa ambalo limetokea. Leo ni Yanga dhidi ya Namungo, mchezo ambao wengi wanautabilia, wanauangalia kwenda kuwa mchezo mgumu kweli kweli. Ukumbuke ya kwamba Yanga Africans wao wapo kwenye moto na wametoka kwenye moto wa kimataifa wa kufanya vizuri kimataifa, kumfunga timu yenye historia kubwa katika bara la Afrika ambao wao wameshafika mafanikio makubwa kwelikweli katika historia ya vilabu vya Afrika, El Merreikh kwa mabao 2-0, mchezo ambao ulipigwa pale nchini Rwanda. Kwa hiyo Yanga wanakuja kucheza na Namungo wakiwa na moto, lakini pia wakiwa na nyomi la mashabiki wao katika uwanja wa Chamazi, lakini pia mtu ambaye anaenda kukutana naye ambaye ni Namungo.
hatakuwa sawa kwa sababu ya kupoteza mashabiki wao. Tusikilizie kitu gani kitatokea, lakini taarifa nyingi zaidi nitakuwa na kujuza hapa hapa ndani ya Battle TV kile ambacho kitakuwa kinajili kila wakati. Kaa na sisi kila wakati ufurahie soka, lakini upate habari nyingi zaidi za kimichezo. Muda mfupi uliopita ya timu ya Namungo kupoteza mashabiki wao ambao walikuwa wanakuja kuangalia mchezo kati yao na Yanga Africans, mchezo ambao umepangwa kufanyika leo katika uwanja wa Chamazi. Klabu ya Namungo wana kipindi kigumu kwelikweli cha majonzi makubwa kwa ajali ambayo wamepata mashabiki wao, na taarifa kutoka katika klabu official ilikuwa inaeleza kwa kusema uongozi wa klabu ya Namungo FC umepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya mashabiki wetu waliokuwa wakisafiri kutoka Ruangwa kuelekea Dar es Salaam kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo utakaofanyika leo tarehe 20 Septemba 2023. Ajali hiyo imetokea eneo la Miteja karibu na Somanga na kupelekea vifo vya mashabiki wanne na majeruhi 16. Kwa sasa majeruhi wote wamepelekwa katika kituo cha afya cha Tingi wilayani Kilwa mkoani Lindi. Klabu ya Namungo FC inatoa pole kwa wanaruangwa, mashabiki na familia, na kwa wote waliopata ajali hiyo na majeruhi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awaponyeshe haraka. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amina. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Namungo ambayo wamepata tukio hilo kubwa na la kusikitisha kwelikweli, ambapo mashabiki wao wanne wameweza kupoteza maisha katika ajali hiyo, lakini pia majeruhi ambao wamepata katika ajali hiyo wapo 16. Hiki ni kipindi kigumu kwelikweli kwa timu ya Namungo kwa sababu hawa wote ambao walikuwepo katika gari hilo ambalo lilikuwa linakuja kuisapoti timu yao katika uwanja wa Chamazi, wote ni mashabiki na wapenzi kwelikweli wa Namungo, ambao dhamira yao kubwa ilikuwa ni kuja kutoa sapoti kubwa kwa timu yao ya nyumbani, timu yao ambayo wana mapenzi nayo. Hii ni moja kati ya habari ya kustushwa kwelikweli na ya kustua ambayo wameipata wana Namungo, na lakini pia imekuja kuwagusa watu wote wa soka la Tanzania kutokana na habari hii ambayo sio habari njema kwa wanasoka kutokana na kupoteza wanasoka wenzao. Hii ni moja kati ya habari kubwa, na sisi kama Battle TV habari hii ya